Yes, baada ya RAYVANNY kutoa povu kwa Harmonize kuhusiana na sakata lake la Kajala pamoja na Paula, yani kuzimika na wote wawili mama na mtoto kutaka kula kuku na mayai, RAYVANNY ameamua kutoa ushahidi kabisa wa SMS za WhatsApp ambao labda pengine alifuadiwa na mama Paula au Paula mwenyewe. SMS zenyewe za WhatsApp ninazisoma kama zifuatavyo. Anasema, ila najua kuna watu unaongea nao, but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote utakachohitaji, kwa sababu I told myself I gonna be there for you. Siwezi kulazimisha moyo wako, labda hujawahi kunipenda, nitajuaje? Lakini Paula akajibu, tutaongea ukirudi, I promise, nikirudi utakuwa moshi. Paula akajibu, narudi next week. Kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, si kama zamani. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tutatunza siri na help support love each other, lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Huyu alikuwa ni Harmonize ana chati na Paula, lakini pia RAYVANNY ameonyesha kufanyaje, ameonyesha ku video ambayo alitumiwa na Paula, video ambayo Harmonize alimtumia na nili Paula katika WhatsApp ilikuwa ikisema, sexy is the best thing in this life, so sweet more than everything you ever had. Second one, I am so sweet you gonna like it. Inaonekana Harmonize alimtumia Paula alimtumia video ya ngono, lakini pia it is gonna be very private, I promise, so niamini, so sweet. Akatuma nyingine ambayo ni video ya ngono, yani video iliyokuwa inakimuonesha Harmonize maungo yake. So hii yote inatokana kwamba lile povu la RAYVANNY ambalo amelitoa kupitia Instagram akaunti yake kuhusiana na tabia ya Harmonize mbaya kutaka kula kuku na mayai yake. So usisite kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu hapa hapa Skendo TV, na kesho kuna mambo makubwa ambayo yatatrendi sana katika mitandao yetu ya kijamii hasa hapa hapa Skendo TV. So shout sana kwa wale wote wanaotusupport katika YouTube channel yetu ya Skendo TV na kuwa nasi usisite. Karibu sana.